Dai kwamba kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaotaka kupora pesa za umma katika mpango mzima wa kura ya maoni. Ruto anasema kuwa kuna haja ya mjadala kutatua maswala ibuka kwenye ripoti hiyo ya BBI ili kujumuisha maoni ya kila Mkenya bila kufanya kura ya maamuzi.
Akizungumza kwenye mji wa Chuka kwenye kaunti ya Tharaka Nithi, Naibu Rais William Ruto kwa mara nyingine amesisitiza kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanalenga kupora pesa za umma kupitia kura ya maamuzi.
Kuna watu wanatafuta pesa kwa hiyo referendum, kuna wengine wanatafuta siasa kwa hiyo referendum. Ndio tunawaambia kama haja yenu ni pesa, kwendeni fanyeni biashara.
Ruto anasema kuwa Wakenya hawatalazimishiwa kura ya maoni iwapo masuala ya mwananchi wa kawaida hayatazungumziwa. Ruto akisema kuwa viongozi wanafaa kujadiliana ili kutafuta mwafaka katika masuala ya BBI bila kufanya kura ya maamuzi.
Kama mambo ya mwananchi mdogo wa Tharaka Nithi haiko kwa BBI, hiyo rege itasimama. Ama mnasemaje Tharaka Nithi? Tutasimamisha rege ama hatutasimamisha?
Wakati huo huo, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi pia ametaka marekebisho kufanyiwa ripoti hiyo ya BBI na kuyajumlisha malalamiko ya baadhi ya viongozi ili kuwaleta Wakenya pamoja. Mudavadi ametaka pesa zinazonuiwa kutumika kwenye kura ya maoni kutumika kwenye sekta nyinginezo, haswa sekta ya afya, wakati huu nchi inapigana na virusi vya korona.
Tukijipiga vifua, tukijigamba na kuambia tutakuwa tukiweka maisha ya ndugu na dada zetu na vijana wetu kwa hali ya hatari.
Semi hizi za Musalia zikiungwa mkono na baadhi ya viongozi.
BBI is for all of us, na BBI inatakikana iunganishe Mkenya wote na wote tuimbe wimbo mmoja, tusikue na mambo ya kusema iko yes or no.
Kwingineko, aliyekuwa mbunge wa Makadara Reuben Ndolo na viongozi wengine wamemsuta Naibu Rais William Ruto kwa kampeni za mapema za mwaka 2022. Wakati huo huo, wamepigia debe ripoti ya BBI wakisema kuwa itasuluhisha migogoro ya mara kwa mara na vurugu zinazoshuhudiwa pindi tu baada ya uchaguzi.
Hii BBI tusiwache. Nimeona ina faida na inaunganisha Kenya mzima, na hiyo ndio kitu nataka.
Viongozi hawa wamezungumza katika ibada mbalimbali za kanisa. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.